Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, watu wa Mungu. Na wasalimu katika jina la Yesu. Tunaendelea. Tuombe kwa ajili ya neno. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu Kristo aliye hai, sana wakati kama huu tuko mbele zako Bwana, tunahitaji msaada wako, tunahitaji nguvu zako. Mapepo yashindwe, kazi ya kuzimu zishindwe katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini, amen. Basi watu wa Mungu, kichwa cha somo kinaitwa kazi ya mtu itateketea, itakuwa hasara. Kazi ya mtu itateketea, itakuwa hasara. Bwana Yesu asifiwe sana. Kazi ya mtu ambaye ameweka tumaini juu ya mambo ya mwilini, ambaye anafanya mambo haya ya mwilini, yani sijui nisemeje, yani ameweka tumaini kabisa 100% kwamba mimi pasipo pesa haiwezekani kuishi. Mimi lazima nitafute pesa kwanza. Mimi lazima nifanye kazi zangu kwanza, kazi ya Mungu pembeni. Sasa Biblia inatuambia kazi ya mtu itateketea, itakuwa hasara. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Tusome maandiko katika Wakorintho wa kwanza sura ya 3 mstari wake ule wa 13 mpaka 15. Maandiko yanasema, maana siku ile atajidhihirisha kwa kuwa huwafunulia katika moto wa ule moto. Mwenyewe ataijaribu kazi ya kila mtu ni ya namna gani. Naona Mungu ataijaribu kazi hiyo. Kazi unayoifanya ni ya namna gani? Je, inaleta utukufu mpaka usifike kanisani? Inaleta utukufu gani mpaka we uone kwamba Mungu si kitu? Anasema ataijaribu, nayo itajaribiwa kwenye moto. Ndugu yangu, usije ukasema ni akili zangu ndio ninahubiri haya. Hapana. Bali ni akili za Bwana na neno lake. Hatuendi kwa mwili, tunasoma maandiko. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi anasema kazi ya kila mtu ni ya namna gani? Yaani atakuwa anaijaribu hiyo kazi. Kazi hiyo ni ya namna gani mpaka ionekane kwamba Mungu si kitu, ionekane kwamba Mungu ni mtoto, ionekane Mungu kwamba hana uwezo, ionekane kwamba Mungu si kitu kabisa. Yaani ionekane kwamba biashara yako iko mbele kuliko kazi ya Mungu. Ionekane kwamba wewe maisha yako yote unategemea akili zako, yeye Mungu unamwacha. Anasema ataijaribu ndani ya moto kupata kujua kwamba hiyo kazi inafanya ina nini, ni ya namna ipi. Je, ni kazi ya Mungu ambayo unajinyima kula na kunywa, ukitembea mtaa kwa mtaa, ukihubiri habari njema, ukiwashuhudia watu, hata kwenye simu na washuhudia watu matendo makuu ya Bwana. Mungu ataijaribu hiyo kazi ili apate kuiona kwamba inaleta utukufu wa namna gani. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Najua watu wanafanya vitu vya ajabu sana. Maandiko yote, yani hakuna Biblia ambayo inasema yani hakuna sehemu ambapo Mungu ameandika uongo. Uongo uko kwa wanadamu. Sisi wanadamu tuna asili ya uongo, lakini sio Mungu aliye mbinguni ashuhudia yote tunayoyafanya hapa duniani, yote tunayohangaikia kuliko kazi ya Mungu. Ndugu yangu, siku yaja, badilika. Bwana Yesu asifiwe. Twende. Basi mstari wa 14 anasema kazi ya mtu aliyoijenga nyumba yake ikikaa Aliyoijenga nyumba, aliyoijenga juu yake, yani kazi ya mtu aliyeijenga juu yake ikikaa atapata thawabu. Hebu ona, kazi ya mtu itateketea, atapata hasara, ila yeye mwenyewe ataokolewa, lakini ni kama kwa moto. Bwana Yesu asifiwe sana. Je, ndugu yangu, tunakwenda kuokolewa tuko ndani ya moto? Tunakwenda kuokolewaje baba yangu, mama yangu, mtumishi wa Mungu? Kazi hiyo ya Mungu unaichukuliaje? Yaani tu unaichukuliaje? Yaani unaichukuliaje hiyo kazi ya Mungu? Je, iko ndani ya roho yako? Anasema hiyo kila hataijaribu ndani ya moto kuona hiyo kazi ni ya namna gani. Umeacha utumishi, umeambatana na mambo ya pesa. Umeacha mambo ya utumishi, tamaa ya pesa inakuwaka kama nini. Umeacha utumishi ndani yako, wivu umekuchogoka kama nini. Umeacha kutumika katika madhabahu takatifu, umeingia katika kufuata matakwa ya wanadamu. Umeacha utakatifu, umeelekea katika dhambi. Hiyo siku tutajaribiwa, kazi zetu zote zitawekwa ndani ya moto, tuonekane hiyo kazi ilikuwa ya namna gani. Huyu mtu alijitoa au hakujitoa? Yote Mungu atayasema. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na kila siku huwa nawaambia watu, unapojitoa katika kazi ya Mungu, usiniangalie mimi kwamba ninatoa, mtumishi nimemtolea. Mimi ni mtumwa tu nisiyokuwa na faida. Mimi ni mtumwa nisiyokuwa na faida. Mimi ni mavumbi tu, sina mbingu ya kukupeleka. Kikubwa unapotoa, wamtolea yeye aliye ndani yangu, anayesema na wewe. Mimi ni mwanadamu, siwezi kunena chochote pasipo Roho wa Mungu kukaa ndani yangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, watu wa Mungu. Kaa ukitafakari sana. Nimekuwa nikifundisha, karama ziko nyingi. Unaweza usiingie kuhubiri, lakini kuna utumishi ambao unaufanya bila wewe kujua. Kwa hali ya kibinadamu useme fulani ajipendekeza, lakini unatumika. Hiyo kazi hiyo siku itaangaliwa ndani ya moto. Ni kazi ya namna gani? Anasema ataokolewa katika kuja, yani unapita katika moto. Hebu tusome huu mstari wa 15. Anasema kazi ya mtu itateketea, atapata hasara, ila yeye mwenyewe ataokolewa, lakini ni kama kwa moto. Hebu niambie, tutapita kwenye moto mama, tutapita kwenye shida, tutapita kwenye vikwazo, huo ni moto. Tutapita kwenye majaribu ya kulalua nafsi zetu, tutapita kwenye ugumu wa kumtumikia Mungu, tutapita nyakati za shida, huo ni moto. Tunaokolewa, yani tunaokolewa, lakini ni kwa moto, kwamba tumepimwa imani, tumekubali kufundishika, tumekubali kulishika neno, tumetii mamlaka ya Mungu, tumetii nguvu ya Mungu, tumeona Mungu kwetu sisi ni kitu kuliko wanadamu. Hiyo siku tutaokolewa kutoka ndani ya moto, ambapo ndani ya moto tukiokolewa, lakini sio kwa lele mama, lakini ndani ya moto tutapita, katikati ya majaribu tutapita, utumishi wako utapita kwenye moto katika jina la Yesu. Usiogope, umeokolewa, lakini kwa moto utapita, tavuka tu. Sikati tamaa, songa mbele.
Songa mbele, pita kwenye moto ule, usiogope kwamba wanasema nini wanadamu. Kazi zetu zitajaribiwa, kazi zetu zitapimwa ndani ya moto, kutaka kuona kweli huyu anasema anipenda, anipenda kutoka rohoni. Bwana Yesu asifiwe. Asema huyu mimi Yesu yuko ndani yangu, kweli Yesu yumo ndani yake. Ndugu zangu, yawezekana hujawahi kufunuliwa. Hivyo ndo maana tunacheza sana. Unafanya kukopi na kupesti, unatoa na wewe unafanya yako. Endelea kukopi, endelea kukopi. Lakini kila kazi unayoiona mwanadamu anasumbukia itapimwa ndani ya moto, kuiona ni ya namna gani na inafanya nini na wakati upi na ina kazi gani. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, watu wa Mungu, tafakari sana. Mungu ni roho, haonekani kwa macho haya ya damu na nyama. Hakuna mtu aliyemuona Mungu. Mungu ni roho, ila Yesu haonekana. Ukiomba kwa imani utamuona Yesu. Lakini Mungu ni roho. Inawezekana ulikuwa unajiuliza maswali. Kwa hiyo Mungu ni roho, anashuhudia yote tunayoyafanya, tunayoyahangaikia. Anakuambia hapa, ametuambia hapa mstari wa ngapi? Mstari wa 14. Kazi ya mtu aliyoijenga juu yake ikikaa atapata thawabu. Kazi aliyoijenga kwa mtu ikakaa juu, neno ukalishika, ukanyenyekea, ukatumika, ukagharamikia kwa mali zako zote, upendo wa Kristo hata moja haikuweza kukubadilisha, ulisimama kwenye levo yenyewe. Ndugu yangu, sasa thawabu yako iko mbinguni, thawabu yako iko kwa Baba, sio hapa duniani. Anatuambia kazi ya mtu aliyoijenga juu ikakaa atapata thawabu. Yaani kazi ya mtu aliyoijenga juu, Mungu aliyoiweka ikakaa katika mioyo yetu, tukatumika tukawashuhudia watu ili waokolewe, waache pombe na sigara, waache uasherati, waache mawigi, waache makeup, waache mikorogo, waache viduku, waache masengenyo, waache wivu, waache tamaa, waache uzinzi. Hapo ndipo hiyo kazi itakapopimwa na kuona kweli mwanangu anatumika. Mtumishi wa Mungu, ukiona mwenzio kabarikiwa, furahi. Wengi wao wanasema shalom shalom, nimeokoka, lakini ana wivu, hasemi. Namshukuru Mungu sana aliyeniokoa, namshukuru sana Mungu kunipa uwezo wa kuona, namshukuru sana sana. Nitatumika mimi na familia yangu, nitamtumikia Bwana. Taokoka mmoja baada ya mwingine, mmoja baada ya mwingine, sitachoka. Lazima tupigane vitani. Biblia haisemi uongo.
Na ilisema usimwache mwanamke mchawi aishi. Haikusema hivi umwache mwanamke mchawi atubu aokolewe. Anatubu, mbona kila siku anakuja kuchezea? Atatubu kwa maamuzi yake yeye kwamba kazi hii naamua kufanyaje? Kuiacha. So subiri yeye mchawi atubu, subiri. Subiri eti aokolewe. Maana yako ukiona hao maajenti mpaka wanaanguka wanaokoka, wamepigwa na nguvu ya Mungu, wametoka anga la saba futi 1000 wameanguka pa, ametubu kwamba Baba I say Yesu ni Bwana, nimeamua kuacha hizi kazi. Sio yeye akatubu, yaani umseme mchawi njoo utubu. Sema Biblia, usimwache mwanamke mchawi aishi. Namshukuru Mungu anaendelea kusema juu ya familia yangu, anaendelea kunitetea juu ya familia yangu, na nauona uwezo mkubwa sana. Mwambia Baba, kazi yangu iangalie, kama ileti utukufu basi, ila kama inaleta utukufu, ninataka nikuone juu ya watu wengine ninaowaombea, juu ya taifa ninaoombea, juu ya watoto nisiowajua na ambao nawajua. Nikuone wewe na ndugu zangu, nikuone wewe, usiniache. Maandiko yanatuambia na kule kuomba kwa imani kutamwokoa mgonjwa yule, na Bwana atamuinua, hata akiwa amefanya dhambi atasamehewa. Ngameni dhambi zenu nyinyi kwa nyinyi mpate kuponywa. Kuomba kwake mwenye haki kwafaa sana, akiomba kwa bidii. Eliya alikuwa mwenye tabia moja na sisi, akaomba kwa bidii mvua isinyeshe, na mvua haikunyesha muda wa miaka 3 na miezi 6. Akaomba tena, nayo mvua ikanyesha, nayo nchi ikazaa matunda yake. Naona sasa Mungu atusaidie sana watu wa Mungu. Kwa hiyo tuiangalie kwamba nyakati tulizo nazo, je, unaamua kubaki na kazi yako ama unaamua katika kazi? Unaweza ukawa unafanya shughuli zako, lakini kwenye eneo la Mungu uko vizuri. Unafanya kazi ya Mungu, unajitoa, unanunua viti, unanunua hiki na kile, unawaangalia watumishi ambao unaona roho yako inakusukuma kufanya, unafanya kazi ya Mungu. Na kazi yako ni njema, ibarikiwe mpaka mbinguni. Amen. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, asante sana wakati kama huu tuna kila sababu ya kusema na wewe. Tunauona uwezo wako na nguvu zako. Umetupigania na kutuwezesha mpaka dakika hii tumekuwa na wewe. Asante Bwana. Mapepo yashindwe, kazi za kuzimu zishindwe, katika jina la Yesu Kristo ninaomba na kuamini. Amen.